Hii inatokea mkoani Arusha. Ni mwendelezo wa taarifa za mahakamani na inahusiana na kesi namba 105 mkwaju 2021, ikiwa ni kosa la jinai unyang'anyi wa kutumia silaha unaomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula. Kesi hii leo hii imeendelea katika mahakama hii ya hakimu mkazi na shahidi namba 6 ambaye ni Bakari Msangi ameendelea kukamilisha ushahidi wake katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Mvutano mkubwa ndani ya siku 6 ulikuwa ni hoja ambayo iliibuliwa na upande wa mawakili wa utetezi wakitaka kwamba mahakama ipokee maelezo ya Bakari Msangi aliyotoa mahakamani kama miongoni mwa vielelezo vya ushahidi wa Bakari Msangi mahakamani hapa. Lakini upande wa Bakari Msangi yeye mwenyewe alikataa maelezo hayo kwa kudai kwamba hawezi kukubali maelezo hayo yapokelewe mahakamani kwa kuwa baada ya kutoa maelezo hayo polisi hakusomewa ingawa alitia saini. Na mawakili upande wa jamhuri wakaungana na Bakari Msangi kutetea hoja hiyo kwa kuzingatia vifungu vya kisheria, ambapo mvutano huo umechukua takribani siku 5 na leo siku ya 6 upande wa mawakili wa utetezi walikuja na hoja za kisheria ambazo mahakama haikuwa na sababu ya kukataa kupokea maelezo hayo, na mahakama ikaamua kupokea maelezo hayo baada ya pande zote mbili za mawakili kuona kwamba kuna nafasi ya mahakama kufanya hivyo, ambako hakimu wa mahakama hii Odira Omoro aliyapokea maelezo hayo na amepokelewa rasmi kwenye mahakama hiyo ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha kuwa sehemu ya vielelezo vitakavyotumiwa na mahakama hiyo katika kuendelea na kesi hiyo. Bakari Msangi anakuwa ni shahidi wa 6 ambaye tayari amekamilisha ushahidi wake mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hii. Tukumbuke kwamba upande wa jamhuri ukiongozwa na Tumaini Kweka pamoja na Abdalla Chavula na Bakari Mgaya walieleza mahakama hii kwamba wao wana mashahidi wasiozidi 10 na vielelezo visivyozidi 10. Lakini kwa upande wa utetezi, mawakili wasomi wanaosimamia kesi hii wanaongozwa na Duncan Oola, Moses Mauna ambao wao wanamsimamia au wanamwakilisha mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Lengai Ole Sabaya, wakati mshtakiwa wa pili yuko Edmund Ngemela, Sylvester Kuhunduka, wao wakiwa wanamsimamia au wanamtetea Sylvester Nyegu, wakati mshtakiwa wa tatu ambaye ni Daniel Mbula yeye anawakilishwa, anasimamiwa na Fedor Ngomero na Justin ambao wote kwa pamoja walishirikiana kupenyeza hoja hiyo ya maelezo Bakari Msangi kupokelewa mahakamani, na leo baada ya mvutano wa zaidi ya siku 5 ikiwa ni siku ya 6 wamefanikiwa katika hilo. Tuendelee kufuatilia taarifa hii kwa ajili ya mwendelezo zaidi, tukiwa tunamsubiria shahidi wa 6 kama atakuwepo hapa mahakamani, na sisi kazi yetu ni moja tu, kukupa updates zinazohusiana na taarifa hii. Inaitwa Korumba_Babas wa Global TV.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritaji Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaji Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.